Shalom, shalom na kusalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni wakati mwingine tena na ni wakati wa kipekee sana. Ninapokukaribisha usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare na mtu mwingine. Itasaidia sana kila mtu ujumbe huu kumfikia vizuri, na ni ujumbe rasmi kwako. Nini nataka kushare na wewe saa hii? Basi ngoja tumkaribishe mkubwa wa kazi, Roho Mtakatifu aweze kutuhudumia. Roho Mtakatifu, asante. Karibu kwenye kipindi hichi, Roho wa Mungu, Roho wa Kristo, Roho wa utukufu, Roho wa uzima. Ninaomba uwe mwalimu mwema, mgeni rasmi kwenye kipindi hichi. Tawala na kutamalaki. Tumia sauti hii ulionipatia ili iweze ikaponye, ikafundishe, ikaweke watu kwenye misingi ya maadili, na hatimaye Kristo apate kutambulikana na watu wote duniani. Na lile agizo kuu la Mathayo 28 mstari ule wa 19 mpaka 20 lipate kutimia katika jina la Yesu Kristo. Karibu mkubwa wangu, baba yangu, mpenzi wangu, rafiki ulio mwema. Ni wakati sahihi, tamaraki pamoja nasi. Shuhudu ni wewe tu unayefunua na kuvuvia maandiko ili kila mtu asikiaye apate kufunguliwa na maandiko haya katika jina la Yesu. Ninaomba nikiamini, amen. Ni mimi Mchungaji Phineas, chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu niko mbele zako tena saa hii nikikuletea jambo ambalo litakusaidia, jambo ambalo litakuweka katika nafasi nzuri, na jambo hilo tutaona imani katika mkikimo ya nchi ya ahadi, au imani katika nchi ya ahadi. Tutaona kwamba somo kuu ni uaminifu wa Mungu hata katika mazingira ya changamoto. Kuna uaminifu wa Mungu hata katika mazingira ya changamoto. Na maneno tunayaona kwa ufupi kwenye kile kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 10 mpaka wa 12. Biblia inasema basi kulikuwa na njaa katika nchi. Abrahamu alishuka mpaka Misri ili akae huko, kwa kuwa njaa ilikuwa nzito katika nchi. Anasema njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ni changamoto hiyo. Kwa hiyo tunaona hii ni tukio la kwanza tunaloliona baada ya Mungu kumuita Abraham katika nchi ya Uru na kumpa ahadi ya kumpa nchi ya Kanaani. Hata hivyo, jambo la kushangaza ni kwamba muda mfupi baada ya kufika kwenye nchi hiyo ya ahadi, Abraham anakumbana na njaa kubwa. Hii inafundisha kwamba hata ukiwa ndani ya mapenzi ya Mungu, naomba nisikie hiyo pointi. Hiyo inafundisha kwamba hata ukiwa ndani ya mapenzi ya Mungu, changamoto huwezi, anasema bado changamoto bado changamoto huweza kutokea, si kukuadhibu bali kuimarisha. Kwa hiyo changamoto zinapomtokea mtu sio kwamba zinamwadhibu, ni zinamuimarisha, zinamuimarisha. Tunaona kwamba kuna njia katika nchi ya ahadi. Ule mstari wa 10 unasema basi Kulikuwa na njaa katika nchi. Maana ya mafunzo au maana na mafunzo, Mungu alimleta Abrahamu Kanaani, lakini bado kulikuwa na njaa. Hii inathibitisha kuwa mapito ni sehemu ya safari ya kiroho hata katika mapenzi ya Mungu. Mapito ni sehemu ya safari ya kiroho hata katika mapenzi ya Mungu. Imani ya kweli hujaribiwa ndani ya uhalisia mgumu. Kwa hiyo imani ya kweli inajaribiwa ndani ya uhalisia mgumu. Tunaona tofauti kwa mwanadamu leo. Tofauti kwa mwanadamu leo. Wengi huamini kwamba kuwa katika mapenzi ya Mungu ni sawasawa na kuishi bila matatizo, lakini si kweli. Katika ndoa, huduma, kazi au wito wako kunaweza kuwa na njaa, ukame wa kibinadamu, lakini bado Mungu yupo pamoja na wewe. Kushuka Misri, tunaona kwamba Abraham akashuka mpaka Misri ili akae huko. Misri ni picha ya dunia au mfumo wa kibinadamu wa kutatua matatizo badala ya kusubiri maagizo kutoka kwa Mungu. Abraham anatenda kwa uamuzi wake binafsi, jambo ambalo linaleta matatizo zaidi. Watu wanapokumbwa na njaa ya kiroho, ndoa au huduma, hushuka Misri kutafuta msaada nje ya mapenzi ya Mungu. Kwa ushirika, unaona kwamba kuna ushirika, unaona kwamba kuna ushiriki, unaona kwamba kuna ushirikina, uongo, mahusiano ya nje na kadhalika. Kuficha ukweli kwa sababu ya hofu. Katika mstari ule wa 11 mpaka 13. Nawe useme ya kuwa wewe u dada yangu. Hapa tunaona Abrahamu anatoa nusu ya ukweli ili kulinda maisha yake. Anasema Sarai ni dada yake, akificha kuwa pia ni mkewe. Tunajifunza nini juu ya hilo? Hofu ya kupoteza maisha au mali huweza kumfanya mtu kupotosha ukweli. Hii ni uongo kwa waamini wanaojitetea kwa uongo au nusu ya ukweli ili kujinusuru badala ya kumtegemea Mungu. Tunaona Mungu anaingilia kati katika ule mstari wa 17 mpaka 20. Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai. Tunajifunza nini? Hata kama Abraham alikosea, Mungu bado alimtetea. Hii ni neema. Mungu anamlinda mtu wake hata wakati anakosea, lakini hiyo haimaanishi tukiendelea na makosa. Kwa namna ya leo tunajifunzaje? Uaminifu wa Mungu. Moja, kwanza uaminifu wa Mungu. Hata katika makosa yetu Mungu hutafuta kulinda kusudi lake juu yetu. Hofu isiyomcha Mungu huzaa uongo. Hofu isiyomcha Mungu huzaa uongo. Hofu ya kupoteza huduma, ndoa, mali au jina huweza kufanya tuingie kwenye Dhambi kwa sababu hatutaki kuamini kuwa Mungu anaweza kuokoa. Wakati mwingine kutafuta suluhu ya kibinadamu sio jawabu. Kushuka Misri bila agizo la Mungu huweza kumletea mtu madhara makubwa zaidi kuliko shida ya mwanzo. Huweza kumletea mtu shida kubwa kushinda ile ya mwanzo. Kushinda ile ya mwanzo. Nitakushirikisha maombi, mwambie Mungu, Bwana nisaidie nikutegemee hata nikiwa katika maeneo yenye ukame. Unifundishe kukaa katika mapenzi yako hata nikiwa katika hali ngumu. Nisamee kwa nyakati nilizotafuta Misri yangu badala ya kusimama katika ahadi yako. Nipe ujasiri wa kuishi kwa ukweli. Nipe ujasiri wa kuishi kwa ukweli na kwa imani. Hata ndani ya nchi ya ahadi kunaweza kuwa na njaa, lakini si sababu ya kushuka Misri. Simama katika mapenzi ya Mungu, kwani usalama sio mahali ulipo, bali ni pamoja na nani, pamoja na nani ulipo. Amini uko pamoja na nani. Amen. Kwa hiyo tunaona kabisa safari ya nchi ya ahadi inaweza ikawa na magumu, lakini jitahidi kumtegemea Mungu. Jitahidi kuwa na Mungu. Jitahidi Mungu awe kimbilio lako. Jitahidi msaada wako uwe kwa Mungu. Na hiyo itakusaidia sana. Hiyo itakusaidia sana sana sana. Itakusaidia sana mtu wa Mungu. Ningeweza kufanya vitu vingi au kukueleza vitu vingi, lakini yamkini umeelewa safari tuliyokuwa nayo ya wokovu ni safari ya misukosuko, lakini Mungu yuko pamoja nasi kama tunavyoona kwa Abraham. Alichukua maamuzi kwa sababu ya njaa kali. Inawezekana hata wewe unanisikia sahihi, umeamua kumwacha Mungu ili kuweka uongo kidogo, ukweli kidogo. Rudi kwenye nafasi, kaa kwenye position. Mtegemee Mungu katika mambo yote, naye Mungu atakutegemeza, naye Mungu atakushika mkono. Abrahamu aliamua kwenda kwenye nchi ya Farao. Tunajua kwamba Farao alikuwa ni mtawala ambaye yeye alikuwa ni Mungu kwa wanadamu. Kwa hiyo hakuhitaji Mungu. Nakumbuka kwamba Abrahamu anatembea katika ahadi za Mungu. Kwa hiyo tunaona vitu kama hivi, amina, asante, vinatufarakanisha na namna ambavyo Mungu anahitaji tuwe. Kwa hiyo katikati ya misukosuko, amini kwamba Mungu yupo. Mwingine akikumbana na kikwazo fulani, anaacha habari za Mungu, anaingiza uongo wake, anaingiza desturi yake. Hii tunaona pale Abrahamu alipoona njaa kali, alienda katika nchi ya Farao. Kama alienda katika nchi ya Farao, tujue kwamba Farao desturi yake ilikuwa ni nini. Na wewe mtu ambaye uko kwenye neema ya wokovu, desturi yako ni nini? Labda nikwambie tu, mtu akisema yeye ni Mkristo alafu anapinga wokovu, ona kuna sintofahamu kwa huyo mtu.
Kwa sababu Mkristo in reality, Mkristo wa ukweli lazima ajue neema ya wokovu ikoje. Kwa hiyo ndugu yangu, mahali popote unaposikia habari hii, nacherea kukwambia kwamba wakati ukaribu, Maranatha, Yesu yu karibu kuja. Angalia, chunguza njia zako. Je, umesimama vizuri katika imani, katika nchi yako ya ahadi, au bado kuna sintofahamu? Rekebisha, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako. Ndiposa nikasema katika kizazi cha leo tuwe makini ya kumwamini Mungu pasipo mawaa yoyote, na hiyo itakusaidia, hiyo itakubariki sana. Ningependa kuomba na wewe katika jambo lolote unaopitia, mapito yoyote, Mungu akufanikishe. Baba, ninakutukuza na kubariki kwa ajili ya mtu huyu. Asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya wakati huu wa kipekee. Ninaomba Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, mwezeshe na kumfanikisha mtu huyu. Damu yako ya thamani imtetee. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ninaomba na kuamini, amen, amen. Umerahisishiwa.